Jamaa bwana alikuwa na wivu mwingi sana kwa mkewe, mpaka akawa hataki mkewe afanye kazi.
Wivu kwa mkeo. Ngoja nimbe. Wivu ni adui mkubwa kwa ujenzi wa taifa.
Ujenzi wa taifa, uvivu si wivu.
Oh, ni uvivu.
Unaona sasa, jamaa anatokea maeneo ya Kongowea wakati huo, sijui kama alihama.
Ratna pale.
Hii ni true story.
Kongowea wapi? No, Kongowea Karama,
Karama. Jamaa bwana akawa na wivu kiasi cha kuwa mkewe hataki amuone amesimama hata na wanawake wengine, anaona anaharibiwa.
Karama Nyali wajua.
Nyuma huko nyuma kidogo.
Wajua Nyali Karama.
Naona? Sasa jamaa akawa anamfanya paka yule mke anaishi maisha ambayo hayapendezi.
Aha.
Hataki atoke aende wapi. Yaani jamaa alikuwa na wivu kupindukia.
Ah.
Siku moja bwana akawa yule mke anatongozwa na daktari fulani pale mtaani. Daktari ana kidispensary hapo mtaani. Na akawa hataki. Sasa siku moja mke ni mwaminifu, lakini siku moja bwana akaja akamshuku kwa uongo. Akamwambia, mimi sikuamini wewe mke wangu bwana. Wewe mtoto mzuri hivi wezaje ukosa kutongoza? Watongoza alafu wewe mimi nashukwa ni chiti. So wakakorofishana pale, yule mke akajam.
Akajam.
Akakasirika sana.
Kujam ni kukasirika.
Kesho yake yule mke akaamka mgonjwa. Yaani akiwa anadai ni mgonjwa.
Anadai, kwa hivyo hakuwa mgonjwa, alikuwa anadai.
Hakuwa mgonjwa, akawa anadai ni mgonjwa.
Na akalipwa.
Sasa yule bwana hakutaka kumwambia aende hospitali. Mke akamwambia nipeleke tu hospitali hapa hapa karibu, enda tu ni mbali. Yule bwana akasema mimi afadhali niombe off kazini na kupeleka mwenyewe hospitali. Ama daktari wasiwaamini sana. Kumbe huyu mke bwana alikuwa ashaongea na yule daktari alikuwa anamtongoza kwa muda na akawa anakataa. Sasa akawa anataka kumchapa fimbo huyo mshikaji. Wakaenda fresh mpaka hospitali, akafika kwenye foleni, ikafikiwa wakati wa huyu binti kuhudumiwa. Alivyoitwa ndani yule bwana akawa anataka kuingia na yeye. Yule jamaa akaambiwa na daktari, itakuwa vizuri tu uache ni muhudumie ikiwa peke yake. Jamaa akawa anataka kukataa, bibi akamwambia, mume wangu, kama daktari kasema, kwani una nini? Si utulie tu hapo nje. Jamaa alikakubali. Akatulia hapo nje. Bibi akaingia ndani akahudumiwa.
Kweli.
Akahudumiwa vizuri sana, alafu akaandikiwa prescription. Jamaa baada ya pale likatoka fresh na mke wake wakaenda pale kwa pharmacist, panapochukuliwa madawa.
Kweli ni hapo.
Akalipa madawa ya elfu za kuhesabu. Alafu wakaenda nyumbani. Yule bibi baadaye yale madawa akaja akayaregesha nusu. Akabakia na kidogo tu ile kupretend kwamba, lakini at the end of the day huyu bibi ndiye alikuwa anaelezea swaiba wake kwamba alimtandika mume wake fimbo, alikuwa anamchunga sana kupindukia, akataka kumuonesha kwamba wewe huwezi nichunga, ni mimi mwenyewe nijichunge nikitaka. Sasa mume kakaa nje ya mlango, ndani mke anashughulikiwa. Na baada ya hapo pia akatoa hela juu kwa mke wake kushughulikiwa, akalipia ile mke wake kushughulikiwa. Kwa hivyo mwanangu we, mke usimchunge mkeo, mwache ajichunge mwenyewe.
We. Umeniogopesha ndugu yangu.
Huko nje siku nzuri.
Kwa kina ndoa huko.
Kwa kina ndoa.
Ai.
Siku nzuri sana. Niwe makini.
Ndalarini sio leo. Kuna kugita sio leo.
Lakini mimi husema ukioa mwanamke mwenye hekima basi ni faida kwa mume wa yule mwanamke.
Mwanamke mwenye hekima ni faida kwa mume. Lakini mwanamke mpumbavu Biblia inasemaje?
Anaivunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe.
Narudia tena. Maandiko matakatifu si maneno ya ni maneno ya Mwambegu.
Si maneno ya Mwambegu.
Maneno ya Lui.
Si maneno ya Lui.
Maneno ya nani?
Maneno ya Biblia.
Yanasema. Nikinukuu. Mwanamke mwerevu
Ni faida kwa mumewe.
Mwanamke mpumbavu
ataivunja nyumba yake kwa kwa mikono yake mwenyewe.
Toa mziki. Toa mziki turudie. Si maneno ya nani?
Si maneno ya Mwambegu.
Wala si maneno ya nani?
Si maneno ya Captain Louis.
Ni maneno ya nani?
Ni maneno ya maandiko.
Yanasema mwanamke mwenye akili,
Mwenye hekima na mwenye akili ni furaha kwa mumewe na ni faida kwake.
Mwanamke mpumbavu
ataivunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe.
Jiulize ukundu hiro we. Yeah. Zuze ukundi hiro.
Oh.
Yaani ukundi gani? Upande wa ng'onzi ama Santa.
upande wa mbuzi? Twende madukani.